Unaitwa nani mama?
What is your name, lady?
Elizabeth Wilbrod,
Umetokea wapi?
Where are you from?
Dodoma.
Umetokea Dodoma lini?
Nimekuja jana.
Umekuja jana?
Ndio.
Njoo.
Come. Adults clap for Jesus.
Watoto wako wapi mama?
Nimewacha Dodoma.
Umeokoka lini?
When were you born?
Nina miaka 10 simtumikii Mungu, nimeolewa.
Born again.
Una miaka 10 ukimtumikia Mungu.
Ndio pastor. Simtumikii wala siendi kanisani.
Wala uendi kanisani.
Nimeolewa na Muislamu, mimi ni Muislamu, naitwa Jamila.
Eh?
Mimi ni Muislamu.
Aha.
Ndio.
Imekwaje?
What happened?
Kabla nilikuwa muumini mzuri. Kabla ya ndoa nikaota. Nilienda kufanya kazi kwenye kijiji ambacho nimeanza kazi. Baada ya hapo nikaota nimefunga harusi ya Kiislamu na shela ilikuwa inanibana. Lakini baada ya hapo nikapata kweli mchumba wa Kiislamu akanioa.
Na akakuoa.
Lakini baada ya hapo pastor, nilikuwa naomba nikiwa hivyo hivyo kwenye Uislamu, lakini Mungu alikuwa ananipigania huko huko na majaribu ya kufa mtu. Niko ndani ya miaka 10 kwenye ndoa ya mateso pastor, nikiwa simtumikii Mungu pia.
Haujawahi kuenjoy maisha eh?
Sijawahi.
Na uwezi kutoka.
Nataka nitoke, ndo maana niko hapa.
Sasa mimi sasa ndio nichukue hatua ya kumuondoa.
I am to use the act to remove her.
Hapana, nilimwomba Mungu.
Mimi si ndio nabii?
I am a prophet.
Ndio.
Nikapasua hii ngoma sasa hivi.
To
Niko tayari pastor.
Nitachukulia, dunia itanichukuliaje?
how the world see me,
Anafuta ndoa za watu.
destroying the marriage of people.
Sasa mimi roho iliyoko ndani ya mama
The spirit that is in this woman, I'm removing it.
mimi namuondoa. Mimi sina shida, sitaki habari ya mwili. Mimi nataka yule aliyefunga naye ndoa kwenye ulimwengu wa roho atoke.
I don't want the issue of a body. The one made waiting in the realm of spirit to be removed.
Amen pastor.
Glory to Jesus. Oh yes.
Afanyaje?
To be removed.
Atoke.
Huyu mama ni mchungaji.
This mother, she's a pastor.
Huyo.
This one,
Na alifanyiwa hivi ili asimtumikie huyu.
she was made like this so that I cannot serve God. Jesus.
Na Mungu alikuwa amtumie sana huko maeneo inayoitwa Manyara.
And God will use her in an area known as Manyara. Deeper, my father.
Hii inaitwa diversion.
Could be
Akapigishwa kona kali mpaka leo yuko kwenye giza.
until today, she's in darkness.
Hebu sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Pe Yesu makofi mazuri.
Adults, go clap for Jesus.
Mimi sina shida
I don't have a problem
na mengine yaliyoko katika, mimi nataka nivunje ile ndoa ulioota kabla hujaolewa.
with others. I want to break that marriage before your wedding.
Amina pastor.
Alafu huyo aliyekuoa kabla hujaolewa arudi baharini.
And the one who married to go back to the ocean.
Amina pastor.
Yatakayotokea mimi sipo.
What will happen? I'm not there.
Jamani, nimeweka sawa au bado?
Are we together?
Yatakayotokea baada ya hapo mimi sipo.
What happened after that?
Maana nikishavunja hii ndoa ya kipepo, nyota ya huyu mama nitarudisha.
I'm not there. After break that demonic marriage, the star of this lady, I will restore it back.
Napokea.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Mnajua kilichoendelea hapa?
Do you know what happened here?
Ni roho imetumwa ikaja kufunga agano na huyu dada.
The spirit that was sent to make a covenant with this lady,
Kwa hiyo sasa alikoelekezwa, hebu inua mikono yako juu, sema Yesu
where she was directed,
Yesu
nisaidie.
help me.
nisaidie.
Sisi hatuna shida, lakini tuna shida na mfumo wa giza unaowaua watu kiroho.
We don't have problem, but we have problem with the darkness that kills people in the spirit.
Sema amen.
Say amen.
Mimi sina shida na dini ya mtu.
I don't have problem with the religion of anyone.
No. Kila mtu yuko hapa, mwenye dini asiye na dini yuko, lakini nataka maisha ya mtu yakae kama alivyowekewa na Mungu.
Everyone is here with the religion, don't have religion. But I want life of someone to live as God has purpose.
Oh yes. Amen.
Nyosha mkono wako juu.
Raise your hands up.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
ninaomba rehema
I'm asking for mercy
ninaomba rehema
na neema yako.
and the grace.
na neema yako.
Roho Mungu ananirudisha nyuma na ninamuona mtu ambaye alikuwa ni nuru ya maisha yako. Wazazi wako wako wapi?
Where is your father, your parents?
Wamefariki wote.
Walifariki wote.
Ndio.
Namwamini Yesu?
Do you believe God,
Namwamini
Nyosha mkono.
Jesus? Raise up.
Sema Yesu,
Say, Jesus,
Yesu.
nilichopoteza nirudishie.
whatever I lose, be restored.
Nilichopoteza
Sema nilichopoteza nirudishie,
Whatever I lose,
nilichopoteza nirudishiwe.
na mimi nitakutumikia.
Na mimi na
and I will serve.
Hiyo ndoa navunja.
That marriage, I break it.
Spiritual husband,
Mwanaume wa kiroho, toka.
go out in the name of Jesus.
Toka. Jina la Yesu.
Leta mafuta.
Bring anointing.
Huyo anatoka.
Getting out.
Baba, kwa mafuta haya
Father, by this anointing,
Nimemtoa kwenye ulimwengu wa giza
I remove the realm of darkness.
kwa ashirio la mafuta ulionipaka,
The sign of the anointing that have anointed me.
na ninavunja mikataba na maagano yao na kizazi chake.
And I break all the covenant and their generation.
Now, in the name of Jesus Christ.
Sasa jina la Yesu Kristo.
Out!
Toka
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Nyota ya mikono mlioificha kwenye mapango ninaichomoa naileta kwenye kinara cha madhabahu.
The star of the hands that were hidden in the caves, I remove it out.
The name of Jesus Christ.
Jina la Yesu.
Mikono yake ndio iliyobeba hatima ya maisha yake.
This katika jina la Yesu.
Jesus name.
Adults clap for Jesus. Ongeza makofi kwa Yesu.